Tuanze kukupekulia kurasa kwa hili. Idadi ya watoto walioripotiwa kupotea kwa mwaka 2018 imeonyesha kupungua kwa kiasi kikubwa kutoka watoto 134 waliopotea mwaka 2017 hadi kufikia watoto 116 walioripotiwa kupotea mwaka 2018. Kutokana na matukio hayo, jeshi la polisi nchini limewataka wazazi kuwa makini na uangalizi wa watoto na kuongeza kuwa kati ya hao waliopotea katika kipindi hicho wapo ambao waliopatikana, lakini idadi ya hao haikuwekwa wazi.
Ukiangalia katika mwaka 2017 kulibuka vitendo vya kuibiwa au kupotea watoto, hali ambayo ilileta hofu kwa jamii, hasa wazazi na walezi watoto nchini. Hali hiyo ilidhibitiwa kikamilifu mwaka 2018 na takwimu zinaonyesha kuwa kwa kipindi cha Januari hadi Desemba mwaka 2018 matukio ya kupotea kwa watoto yaliripotiwa yalikuwa ni 116 ikilinganishwa na 134 yaliripotiwa katika kipindi kama hicho mwaka 2017. Hivyo imefanya kuwa na upungufu wa matukio 18 sana, asilimia 13.4. Pamoja na kupungua kwa matukio hayo ya kupotea kwa watoto, jeshi la polisi linatoa wito kwa wananchi wote kuendelea kuchukua tahadhari kwa kuwaacha watoto kutembea peke yao ama kwenda sehemu hatarishi bila uangalizi wa watu wazima.
Akitoa taarifa ya hali ya usalama nchini, msemaji wa jeshi la polisi Tanzania Ahmed Msangi amesema mbali na matukio hayo, pia zaidi ya watu 50 wamepoteza maisha kufuatia matukio yaliyotokana na ulevi, ikiwemo ajali za barabarani.
Takwimu zinaonyesha kwamba swala la mauaji yanayotokana na ulevi limepungua kwa kipindi cha Januari hadi Desemba mwaka 2018, ambapo makosa ya mauaji yanayotokana na ulevi yalipotiwa yalikuwa 118, ikilinganishwa na makosa 129 ambayo yalipotiwa kipindi kama hicho kwa mwaka 2017, ambao ni upungufu wa makosa 11 sana, asilimia